Ako na ile uwezo wa kutuongoza,
He dictates how you can pray,
anatuendesha jinsi ama anaweza kuendesha jinsi unavyoomba,
how much time you can spend in church.
ni wakati gani ama ni muda gani utakaa kanisani.
That's why now people in church, they can tap their watches, their wristwatch, and tell their pastor, "Time is up."
Ndio maana watu wengi kanisani wanakaa wakiangalia sana, wakipiga zile saa zao wakisema, "Pasta, muda umeisha,"
But they cannot tell that to their bosses at their job.
lakini hawawezi ambia hivyo wale wakuu wakuu wao katika kazi.
They can tell their pastor, "I have an overtime I have to attend to at the job."
Wanaweza ambia pasta wao kuwa wako na ile muda wa ziada katika kazi zao,
But they cannot tell their boss they have a church service to attend, that they should serve their God.
lakini hawezi ambia bosi wao kuwa wako na wakati wa kwenda kanisani.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
They can tell their pastor, "I have a relative in my house, so I have to go early."
Wanaweza ambia pasta wao kuwa wako na mgeni nyumbani, basi watoke mapema,
But they cannot tell the visitor there's a service at the church you have to attend to.
lakini hawezi ambia yule mgeni kuwa kuko na ibada kanisani inafaa niende.
This is where we have come to.
Hii hapa ndipo tumefikia.
We have been programmed by the devil.
Tumetengenezwa na Ibilisi.
Are you getting me here?
Je, unanipata?
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Now, the things of God take a second priority.
Yale mambo ya Mungu basi yanawekwa kati, yani yanawekwa baadaye.
We are living in a scenario
Tunaishi katika kile kiwango
where one can be rained on running to the job.
yule mtu ambapo mtu anaweza kunyeshewa akikimbia kazini, wanakimbia,
They are running. In fact, they fear their boss should not come fast.
wanaogopa bosi wao asikuje mapema,
But at the church, they can come even after their pastor has come 2 hours later, they can still come and tell their pastor, "You know, it was raining."
lakini kanisani watakuja wamechelewa na watalalamika wakisema kuwa ilikuwa inanyesha,
And they will tell you, "Pastor, please keep time because you know, weather is not good."
na watamwambia pasta kuwa angalia muda, weather si nzuri.
And then we want to overcome the devil.
Na basi tunatarajia kushinda Ibilisi.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
We are working under his programs. He's the one behind the computer, operating behind the computer.
Tunafanya kazi katika miongozo yake.
Are you getting me here?
Je, unanipata?
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
The noises of the world.
Yale makelele ya ulimwengu,
The noises.
zile kelele,
And the number one noise of the world,
kelele ya kwanza ya dunia
it will be a bit shocking to you.
itakushtua sana,
It is called religion.
inaitwa dini.
Religion.
Dini,
Religiosity, playing gimmicks with God.
udini, kufanya ile mizaa na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
Religion.
Dini,
Where men have found themselves self-sufficient.
wakati watu wanajipata ni kama wametosheka,
They are self-determinant of what they want to follow.
wametosheka na kile wana, ama wako tayari kwa kile wanachokifuata.
They can get into the Bible
Wanaweza ingia katika andiko.
and